Stesheni nipo na MZEE Chembela, mzee wa kibuyu. Namuona kashajiandaa na tisheti yake. Endapo kama wakipata sare au wakipata ushindi dhidi ya mechi ya JKT basi wanatawazwa kuwa mabingwa. Tuzungumzie mchezo uliopita dhidi ya TRA, performance bora zaidi iliyoonyeshwa na Allan Okello. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, marhaba, marhaba.
Kwema kabisa.
Mimi nasema mimi si jambo tena sana tu, na bibi yenu wa jambo, japokuwa jana ndo tumemaliza 40 ya mwanetu, lakini tuko sawa.
Mko sawa kabisa. Uko vizuri kabisa.
Tuko sawa, tuko sawa, tuko sawa,
Mko salama. Bwana, performance ya Allan Okello dhidi ya TRA, amechomoza mabao matatu peke yake na ikawa ndo ushindi pekee na magoli pekee dhidi ya Yanga.
tuko salama.
Unazungumzia nini performance ya Allan Okello na mechi nzima kwa ujumla?
Unajua mimi wanawaambia watu sana, Okello kaja kufanya kazi, hakuja kucheza. Lakini hawa jamaa zetu mikia wana matatizo, wanakwambia Okello nani? Okello anaweza kapata namba Simba. Hivyo kweli aende pale Okello Simba pale atakosa namba? Sasa huyo unamtaja wewe ni fundi. Ni sawa sawa kwamba mimi naweza nikaoa binti kama huyu. Watu wanasema akaoa kijana mke kifupi, lakini hujui siri yake nini, mimi nimeboa huyu. Umeona hiyo?
Ndio.
Sasa ndo watu hawajui siri ya Okello ikoje. Lakini Okello fundi, mpishi. Yule kwanza fundi alafu mpishi. Anaweza akakupikia wewe yule ukishindwa kula hiyo shauri lako.
Ndio.
Fundi alafu mpishi. Kwa hiyo usimzungumzie fundi.
Kwa usimzungumzie fundi.
Usimzungumzie.
Anajua sana.
Anajua sana. Watu walipiga kelele, Chama, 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 nani Chama, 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 Chama cha nini?
Bwana.
Umeona hiyo? Yule kadiri ya kuwa vile Chama, lakini hawezi kumpita yule mtoto mdogo huyo.
Ndio.
Energy yake kubwa kwanza. Chama ana energy sasa hivi.
Lakini Chama na yeye ana performance nzuri.
Ana performance nzuri sawa. Umeona hiyo? Mwanzo sio alikuwa anamsifia, ana magoli mengi. Matokeo yake kaachwa wapi? Kaachwa hapo Kibaha.
Ndio.
Hata Chalinze hajafika.
Sasa ile
Na ligi kesho inakuja, atapata wapi magoli?
lakini MZEE Chembela, imeonekana kama ile mechi kuonekana kwa tajiri wenu mdhamini wenu GSM pale juu, wakasema hii mechi ni ya mipango, huenda mshapita mlango wa nyuma kama wengi wanavyosema.
Ina maana TRA utawapa hela kiasi gani? Na wakati wao TRA ndio wanakusanya mahela. Utawapa hela kiasi gani mpaka wakubali? Sikiliza nikwambie. Sikiliza kwanza nikwambie. Wewe si unaona hiyo? Uko kwenye media. Lakini unaweza ukawa kwamba wewe unajipanga sherehe yako unaita familia yako yote. Watu watasemaje? Si hela ile ya media tu, yule mwizi yule. Watu kuja kuangalia mpira duniani kwanza ndio inapotakiwa. Viongozi kuangalia mpira. Umeona hiyo? Ukiangalia hivyo Man City kiongozi wao alikuwa anakuja, Liverpool kiongozi wao alikuwa anakuja, Man United, Arsenal viongozi wao wanakuja uwanjani. Ina maana wanakuja kutoa hela.
Na pia tumeona mashabiki wa wapinzani wenu wanasema kuwa wanalalamika kuwa viongozi wao hawaendi uwanjani.
Ndio ushamba waliokuwa nao sasa. Ndio wanasema kwamba oh, Yanga kanunua. Sio Yanga kanunua, viongozi wa Simba wacheza madogoli. Sasa kama wewe sio mcheza madogoli, kwa nini timu yako inacheza huendi kuangalia? Timu yako inacheza. Unajua kuna kitu kimoja. Hamasa ni kitu kizuri sana. Na hicho ndio sisi tunaferi sana Tanzania kisoka. Umeona hiyo?
Ndio.
Inatakiwa Tanzania, umeona, tuchague watu wale waliocheza mpira zamani. Umeona, wale watu wa hamasa, wale wacheza mpira wa zamani. Wanakuja wanakaa na timu ya taifa. Kwa mfano kama ile ndogo ya watoto wadogo wadogo. Umeona hiyo? Wanakaa wanawaambia, mnakumbuka kwamba sisi tulikuwa tunacheza mpira vipi? Umeona tulikuwa tunacheza mpira hivi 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 hivi. Sasa nyinyi wazazi wenu mnawaweka pabaya. Sasa wanaenda kumchagua mtu alikuwa mwizi, unamwambia hayo kwenye hamasa. Kuna mtu sija alikuwa mwangu wa madafu, unamweka kwenye hamasa. Hata football yenyewe haijui. Atasababisha nini?
Naona mmewakatisha tamaa hata ni zenu.
Atashawishi nini sasa?
Mmewakatisha tamaa hata ni zenu.
Atashawishi nini? Wewe mpira hujui, unamshawishi kijana acheze mpira atachezaje? Hilo ndio tunofeli Tanzania.
Ndio.
Matokeo yake kwamba wananunua wale, wanaloga wale. Umeona hiyo? Huo ni ujinga tuliokuwa nao ndani ya chama chetu cha mpira. Wanachaguana watu wa hamasa kuwachagua wale watu wanaopiga piga kelele tu, hata mpira wenyewe hawaujui wala hawakucheza. Sasa hiyo ndio failure inapokuja.
Ndio.
Angalia benchi za nini? Benchi zetu, yani benchi za wenzetu zote za ufundi. Ushamwona mtu mweu mweu mbeba magunia kama mimi? Yuko pale. Ukiangalia yule alicheza mpira mwaka fulani, yule alicheza mpira mwaka fulani, yule alicheza mpira mwaka fulani, ndio wako kwenye benchi ya ufundi pale. Na watu wa hamasa wanachanganywa. Watu wa hamasa si watu wa kupiga kelele tu.
Kwa
Lakini kwenye benchi ya ufundi kuna kina nani?
Ndio mtihani unapokuja hapo.
Maisha, wewe utaoa mke, atazaa na mwanawe huyo mtu mwanao atazaa, utapata mjukuu. Inawezekana na mjukuu akazaa, akapatikana mjukuu. Hapa akiji kikombe.
Hapa?
Akiji kikombe.
Wewe unataka kusemaje sasa?
Timu ya taifa? Haki ya Mungu hawaleti kikombe hapa. Hii ya Afrika hawaleti.
Kuna vijana sasa hivi wanapikwa kwa ajili ya mashindano ya makubwa.
Nani nakakwambia? Vijana gani wanapikwa?
Hao wadogo wadogo wa under 17.
Nani kakwambia? Wewe nani kakwambia? Si unamwona mmoja yule si yuko Simba pale? Na wengine si yuko wapi? Unafikiri pale matokeo yake atafanyaje? Inatakiwa wale wa ubloku, yani wakae sehemu waelewane kwa muda mrefu, ndio unaweza kupata timu ya taifa. Tumeshikilia tu Yanga na Simba, Yanga na Simba, Yanga na Simba. Inakwenda wapi? Ukishinda umenunua. Akishinda kaloga Yanga. Akishinda sijui kama mipango gani?
Ubingwa wa mipango.
Ubingwa wa mipango, kuna ubingwa wa mipango. Sasa kama kuhusu hela, wao tajiri si wanayo vile vile. Lini ushamuona jukwani anaangalia mpira? Braza, kuna kitu kimoja, kuna kitu kimoja. Mtu anapocheza, yani yale majukwaa yote unajua anayaangalia. Kwa mfano mtoto pale anacheza mpira anamuona baba yake au mamake wako jukwaani pale au babu yake. Umeona? Anacheza mpira kwa hamasa. Baba nione. Umeona? Kwa mfano ndio ile wacheza mpira wakiona viongozi wao pale juu wanajituma kulikoni kitu gani? Sasa wewe huyo Mangungu mwenyewe alienda kwenye mechi moja ile ya mipango ndo kaonekana juu pale, umeona hiyo matokeo yake ndo ameshinda. Mechi gani nyingine umemwona? Mechi gani? Lakini viongozi wanaojua soka kila mechi lazima wapo uwanjani. Umemwona Hersi Said? JSM amekwenda kwenye ile mechi, amekwenda kuchukua ubingwa kwa sababu alitamka Yanga bingwa. Kwa hiyo kaenda kuchukua ubingwa na TRA. Tayari bingwa ishakuwa.
Ndio.
Ashahakikisha kwamba ubingwa Yanga tayari kabishachukua. So amechukua gongo tatu wale. Unasemaje? Oh, kaenda na hela, kaenda na hela. Wao hawana tajiri. Si tajiri mmoja yule. JSM tajiri gani?
Wanasema
Afrika yeye kama nani? Tajiri mtoto Afrika nani? Ajibu kwanza, tajiri mtoto Afrika nani? Si Mohamed Dewji?
Sijafuatilia. Sijafuatilia.
Mohamed Dewji, asa Mohamed Dewji na JSM nani mwenye hela? Wakati ile tajiri mdogo Afrika. JSM ndio yuko hapa hapa Tanzania. Unasemaje? Sasa kwenda mpirani ndokosa. Wampeleke yule mwenye mihela Afrika. Umeona? Sisi tuliwaambia zamani Muhindi sio mtu wa biashara. Ni mtu wa biashara. JSM ni Mwarabu. Na Waarabu wallahi nakuapia na yeye mwenyewe anasikia. Waarabu ni watu wa sifa sana. Wanapenda sifa, kusifiwa. Si umeiona Man City amechukuliwa na Manga ile? Ikoje? Wewe unakwenda kumchukua Muhindi. Muhindi anakuwa tajiri. Muhindi huyo anafanya anatumwa na Waarabu. Nenda Saudi Arabia huko kawaone Wahindi wanavyohangaika. Nenda kaone. Kwa sababu wewe hujatembea ndio unasema hivyo.
Ndio.
Lakini baadhi ya Wahindi wanalala barabarani. Hivyo nakwambia mimi wanafanya kazi kwa Waarabu, kazi za ndani. Sasa wewe ukamchukue Muhindi awe ndio aongoze timu. Timu ya taifa ya India iko hapa. Ushaiona? Utaikuta ya cricket tu. Lakini ya football hakuna. Sasa wale sio ndazimu. Halo. Niambie bibie.
Kwa hiyo mzee, baada ya tumeona mechi ya TRA mmevyomaliza, kama nguvu yenu kubwa mmeweka kwenye mechi ambayo ya mchezo ujao ambao mkufanikiwa kutinga kwenye hatua ya fainali, mchezo dhidi Simba dhidi ya Azam. Mmeungana na Azam na kuweka nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba mtani wenu asiondoke na vikombe hivi vikubwa ambavyo vinatambulisha nembo ya taifa.
Vikombe vikubwa, vikombe gani?
Ligi kuu pamoja na
Ligi kuu hawezi kupata na CRDB alama nusura. Sidhani kama atachukua. Nakwambia hivyo hivyo.
No, kwa sababu simetia nguvu nyinyi. Mmeungana na Azam.
Kwani na wao wanatiaga nguvu au sisi tu?
Wanasema hii hamchukui.
Wanasema Yanga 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 mwaka huu anakufa, hapati kikombe. Wamefanya mipango na watu wakubwa wa Tanzania tunawahifadhi kwa majina. Umeona hiyo? Matokeo yake yako wapi? Yanga alichezeshwa mechi mfululizo ili mradi achoke afungwe tu, lakini matokeo yake failure, tumefungwa mechi moja tu. Unasemaje? Na kombe liko Jangwani, lishafika Jangwani, si tunalo sisi, tunalipaka mafuta tunaliweka vizuri pale pale kwenye nini.
Kwa mfano mkipoteza mchezo wa mwisho, kikombe litakuwa liko
Mimi mwalimu wangu alionifundisha shule amesema kama ni kitu hakijatimia. Sasa usikiongelee kitu hakijatimia bibi.
Na wewe umesema kombe lipo.
Mimi nakwambia kombe lipo. Sasa kama manake umeshasema kama, lakini mimi nakwambia lipo kombe, tushachukua. Tunaenda kukabidhiwa ubingwa, kombe tushachukua. Hakuna mtu akutusumbua. Ujue bibi, hata kama watagoma wale, sisi tukichukua, tukitoka na draw, sisi ndo mabingwa. Unalijua hilo bwana? Ha? Kwa sababu tuna gunia karibuni 57 za magoli. Kila gunia moja lina magoli 100. Unasemaje? Yeye anatakiwa afunge magoli 18 leo. Akitaka ubingwa leo afunge magoli 18. Adraw lakini afunge magoli 18. Atayapata?
Hawezi.
Eh? Sasa ndio hivyo nilivyowaambia wale Simba shafeli.
Mzee Chembela, tumeona tetesi ambayo imekuja jana imeandama sana.
Nini?
Kocha wa zamani wa Simba Fadlu Davids, mmeonyesha nia ya kumuhitaji, ikiwa kuna vilabu vingine ambavyo mnavyoshindana navyo, lakini mmeonyesha nyie nia ya kumuhitaji. Bado mnaendeleza muendelezo wa kuangalia wachezaji, na leo mmehamia kwa kocha dhidi ya mtani wenu. Ina maana scout wenu wanashindwa kufanya kazi, ndio maana mmeenda kumwangalia Fadlu Davids.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Wewe unaweza ukaishi na mke muda mrefu sana, ukamwona yule mke azai, hana mpango, ukamwacha. Lakini akaja akaolewa na mtu mwingine, akateremsha watoto karibuni nusu gunia. Umeona? Kwa hiyo wao Simba yule walimwacha, walimuona hafai. Labda viongozi wetu wamemwona kwamba huyu sisi anaweza kaishi na sisi.
Ndio.
Umeona hiyo? Labda kuna vitu fulani wameangalia, umeona tukimpata yule anaweza kaishi na sisi. Kwa hiyo sisi tunamkaribisha kama viongozi wamekubali kumchukua, karibu.
Kwa mnakubali kwamba mascout wenu
Kwa sababu kocha kwanza kocha hana timu. Kocha mwenye timu yani sasa hivi Tanzania ni mmoja tu. Nabi. Nabi yule mwanachama wa Yanga. Na mwenzie nani yule nani? Yule nani yule mzee? Kapelo yule mwingine nani yule? Wale wanachama wawili wa Yanga.
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba scout wenu ameshindwa kufanya kazi sawa sawa?
Unaona? Sio kufanya kazi sawa sawa. Umeona? Sikiza nikwambie. Wewe unaweza ukafiwa leo hapa, ukamwambia ndugu yako alikuwa Amerika, lakini alikuwa Buguruni ukamsahau. Unanielewa?
Ndio.
Unamwambia alikuwa Amerika, anapata taarifa wa Amerika, anampa taarifa wa Buguruni. Si uko karibu hapa? Sasa ndio hivyo, wewe unaweza ukakiacha, lakini mwenzio akakiona kizuri akachukua.
Neno lako moja la mwisho.
Mimi nasema, narudia tena. Namwambia Hersi Said atafute watu wa mbele na katikati kwenye viungo. Umeona hiyo? Akimaliza hapo amtafute kocha aliyekuwa kocha anajulikana. Japokuwa tuwakate watu kibao wanaochukua hela zisizokuwa na mpango, lakini tupate kocha bora na wachezaji bora. Hili nalipigia kelele kila siku.
Ndio.
Hii kuchukua makocha wa mchongo hii inakuwa haipendezi. Fadlu, nimesema nani? Nani ana Fadlu Davids.
Fadlu Davids.
Yeye tumemwona kafundisha Simba hapa. Mbona Simba tulikuwa tunawafunga? Ana maajabu gani? Kama wameamua wao wenyewe hela zao zinawaasha, that okay. Lakini Afrika makocha wapo. Na Ulaya makocha wapo. Hasa Afrika maana yake tukitoa
Kwa hiyo mnaenda kuchukua kocha asiyokuwa na maajabu.
yule hana maajabu. Mbona Simba kawapeleka wapi? Simba kawapeleka wapi?
Lakini akitua mtaongea habari nyingine.
Ile ndio ilivyo. Chama alipokuja Yanga watu wa Simba wote walisema kwanza ilishakuwa zee la nini ile? Mwache liende Yanga.
Ndio.
Karudi Simba kawa bwana wa kimataifa, kazaliwa upya. Kumbe hajui kwamba alikuwa anatumia vidonge vya kuwa yeye mwanamume bora. Umeona? Kwa sababu kuna vijana wanatumia vidonge wajifanye kwamba wao kwa wanaume bora.
Okay.
Umeona?
Ndio.
Kiko wapi? Kiko wapi?
Sisi tushakuwa mabingwa. Sasa kusema kwamba hilo shauri lao wenyewe, maanake hii swala la makocha mimi siwezi kuingilia. Mimi niulize benchi la ufundi unafanyaje wewe? Ufundi utakuwaje?
Ndio.
Ufundi utakuwa zaidi tu. Hata mkichukuliwa nyinyi waandishi wa habari mkaitwa Yanga, alafu mkaenda kucheza na mechi, mimi nikiwa kwenye benchi la ufundi mtashinda.
Au sio? Kwa sababu Yanga.
Sina kwambia kwa sababu Yanga, alafu mimi sinajua benchi la ufundi nini kitu gani?
Au sio?
Nakwambia tena neno la mwisho. Watu wote watajua mpira kesho unachezwa saa nini Meja Isamuhyo. Lakini sisi uwanja ule saa 12 jioni leo tunauhamisha, tunaunyanyua, tunauhamisha. Tunaenda kupeleka sehemu pu mpaka mechi inaisha kesho.
Bwana mzee wangu shukrani.
Haya, asante.